Zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele.
Daima na milele.
Tumsifu Yesu Kristo.
Mungu ni mwema Na kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Wakaribisheni kwenye tafakari ya masomo yetu siku hii ya leo. Na leo ikiwa ni juma la tatu la kipindi hiki cha Pasaka, tazidi kuendelea kusherehekea ushindi wake Yesu Kristo dhidi ya dhambi na kifo kupitia ufufuko wake. Na leo tukutana na watu wawili katika Injili yetu, ambapo tumeelezwa ni wafuasi wa Yesu Kristo ambao wameamua kurejea katika vigango vyao, kigango ambacho kimo kule Emau, maili 7 kutoka Yerusalemu. Nao tuambiwa kwamba walikuwa wakiongea kuhusu yote yaliyotendeka. Walikuwa wamefika Yerusalemu kuadhimisha sikukuu ya Pasaka, ukumbusho wa kila Myahudi jinsi ambavyo Mungu aliweza kuwatoa kule Misri akaweza kuongoza mpaka katika nchi ya ahadi. Ni jambo ambalo lilibaki katika kumbukumbu la Waisraeli, mateso walioyapata kule Misri na kilio chao kikawa kimemfikia Mungu, na hatimaye siku ikawadia ili wapate kurejea katika nchi waliopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kumbukumbu hii waliadhimisha kila mwaka, na ikawa ya kwamba ni katika hafla hiyo Yesu atapitia mateso makali, kukataliwa na watu, baadaye baada ya kuteswa, kutundikwa juu ya mti wa msalaba, kufa, na kama alivyowaambia siku ya tatu kuweza kufufuka. Lakini wafuasi hawa hawarejei Emau kwa sababu ya ujumbe walioupata kwa wale wanawake na baadhi ya ndugu zao wengine walioshuhudia ya kwamba hayumo kaburini. Lakini warejea kwa sababu wamekata tamaa, wamevunjika moyo kwa sababu ya yale matukio yaliyompata Bwana wetu Yesu Kristo. These are people who are full of sorrow and who are demonstrating hopelessness in their own lives. And my dear brothers and sisters, we may not be able to blame these disciples. Many a times we have also found ourselves in such a situation, and especially when things are not going in accordance to probably what we expected, and we become the Wao hivi kwamba hata Yesu anapowafikia njiani, tuambiwa kwamba macho yao yalikuwa yamezuiwa wasimtambue. Sio wao tu. Tazama hata Maria Magdalena alipoamka alfajiri na mapema kufika mle kaburini, na kakuta ya kwamba jiwe limevingirishwa na Yesu hayumo kaburini. Na hata alipomuona mtu aliyekuwa kwenye shamba hakutambua ni Yesu, bali alidhani ni mtunza bustani. Akamuuliza, niambieni mlipomweka ili nipate kwenda kumchukua. Hivyo hii inatudhihirishia tofauti ya kuwa katika mwili huu na kuwa katika mwili wa utukufu. Yes, the soul of each one of us will represent each one of us before the judgment seat. But the glorified body, because that body has no limitation, but this body has limitation. That is the difference, ya kwamba macho yetu bado hayajaweza kushuhudia maisha ya utukufu, na tutakapovikwa miili ya utukufu itakuwa ya namna gani? Ndio macho yao yalikuwa yamezuiwa wasimtambue. Maria Magdalena alimtambua Masiha alipomwita kwa jina lake. Maria naye akasema Raboni. Amtambua kwa kuitwa jina lake. Wanafunzi hawa waliweza kumtambua, ama wafuasi hawa waliweza kumtambua Yesu Kristo alipomega ule mkate na akaweza kuwapa. Waliposhiriki ule mkate, macho yao yakafumbuliwa na wakaweza kumtambua Yesu Kristo. Pengine mambo machache ambayo tunaweza tukasema hawa watu hawakuweza kumtambua Yesu, huenda ikawa wanapoelekea Emau ni watu ambao wamepoteza matumaini, wameona kwamba kila kitu kimefika mwisho wake, na ndio wanaelezea wanaposema kwamba tulidhania ya kwamba huyu ndiye atakaye ikomboa Israeli. So the two disciples failed to recognize the Lord because they did not even expect him to be alive. One, they attended the burial of our Lord. So even the concept of him rising from the dead will not even click in their minds. Mara nyingi tunapowasindikiza ndugu zetu mle makaburini, nani anayedhania hawa watu tunaweza kukutana nao katika uhai huu tena? Tunasema kwamba wametutangulia, na wakisha tutangulia ni sisi tutakaowakuta. Hawa wafuasi wa Yesu walikuwa na wazo kama hilo, ya kwamba tayari huyu waliyetarajia ndiye atakaye iokoa Israeli ashaondoka na mambo yake yamefika mwisho. But life has to continue. We continue living even after witnessing our brothers and sisters die and we bury them. We may be in a state of disappointment, frustrations. We feel that our world has actually crumbled. But life continues after that, isn't it? God is good.
All the time.
The second reason Emau tuambiwa kwamba it is in the northwest, and mostly the sun sets on the west. Sio mostly, that is how it is. Hakuna wakati ambapo jua litatua kusini. Linatua wapi? Niliuliza juu ya kanisa hili na nikaambiwa kwamba ile kioo ambayo imetengenezwa pale, ile pale, it is there by design, ya kwamba even when the priest is celebrating mass here, he is able to see the sun rise. Kwa hivyo mwangaza unajipenyeza katika ile dirisha wakati ambapo jua linachomoza, na wakati ambapo jua linatua linatokea pia, mwangaza unatokea pale kuonyesha kwamba sasa ni jua linashuka. Kwa hivyo kuelekea Emau, walielekea katika barabara iliyoonyesha kwamba waelekea mahala ambapo jua linashuka, na tunasema kwamba Yesu ni mwanga wa ulimwengu. Kwa hivyo mwanga unatokea wapi? Mwanga unatokea mashariki. Kwa hivyo as they walked towards the west, they walked in the wrong direction, and that is why they could not recognize him. Hata wewe na mimi tunapoelekea njia tofauti na aliko Yesu Kristo, tutajipata ya kwamba tumepotea na tunaona ya kwamba maisha yetu yamefika mwisho. Ndipo tuambiwa kwamba every time we realize that we are heading in the wrong direction, there is a call, turn and look at the right direction. Because hata Yesu tunasema kwamba he is the rising sun of history, and the rising sun comes from the east. So we turn and we look at the direction where he should be coming from. God is good.
All the time.
The third point would be they not have sufficient knowledge and understanding of the scriptures. Hawakuelewa maandiko. Na ndio tumeona ya kwamba mwanzo Yesu anataka kusikia kutoka kwao nini hiki ambacho kimewafikisha mahala pa kuona ya kwamba hakuna matumaini tena. Wanaelekea Emau kwa sababu wamepoteza matumaini. They've left others in Jerusalem. Even if Jerusalem is a place where majority of the prophets, messengers of God were actually killed. Even the savior of the world was even killed. But it is in the same Jerusalem that we witness the resurrection of our Lord Jesus Christ. It is a place of resurrection. It is a place of hope. Kwa hivyo tunarudishwa mahala ambapo ni pana ishara ya matumaini. Yerusalemu ni mahala pa matumaini kwa sababu Yesu ameshinda kifo na ameshinda dhambi. Amefufuka, hayumo kaburini tena. Hawa ni watu ambao tunasema kwamba walielekea Emau licha ya kuelezwa kwamba amefufuka, hayumo kaburini, hawakuamini. Kumaanisha kwamba unaweza hata ukahubiria watu na bado watu wakutazame wadhani ya kwamba ni kupitisha muda. Unapitisha muda wako upite na wako wewe ambaye unasikiliza upite, lakini uendelee kukaa hapa bila kufaidika kwa njia yoyote. Na ndio utakuta ya kwamba mbinguni tutakapofika, kuna wale ambao tunaelezwa kwamba wataambiwa siwajui, kwa sababu mliniabudu kwa midomo, mbali roho zenu zilikuwa mbali sana nami. And every other Sunday we made a point to stop everything so that we assemble in the church, we listen to the word of God. Are you making a step? Am I making a step in this Christian faith, or I'm stagnated, or even worse? Kama hawa ambao wanatoka Yerusalemu, mahala ambapo ndugu zao wamekusanyika. Ni siku ya kwanza na wamesikia ya kwamba amefufuka, hayumo kaburini, lakini bado they are so disappointed.
Has actually been vanquished. Jambo ambalo tunaambiwa na Mtakatifu Jerome that the ignorance of scriptures is the ignorance of Christ. Kila wakati tunapopuuza maandiko matakatifu, tunampuuza huyo Yesu Kristo ambaye ndiye huyu anayetuzungumzia kupitia maandiko matakatifu. My dear brothers and sisters, tusiwe watu ambao pengine neno la Mungu linakuwa ni vigumu kwako na kwangu kuweza kulisoma na kulitafakari. Tunahimizwa tulisome, tulielewe, ili tuweze kugawa hilo neno kwa ndugu zetu ambao tunakutana nao. Na ndiyo Yesu alipowafafanulia maandiko, wanatoa ushahidi na kusema kwamba je, roho zetu hazikuwaka moto alipokuwa anatufafanulia maandiko matakatifu? Tumekuja hapa ili neno la Mungu lipate kuchoma ndani yetu na kutukumbusha kwamba ndugu zangu, siku itawadia wakati ambapo wewe na mimi tutahitajika kuwajibika mbele zake Mungu Mwenyezi. Shall we be accused that we ignored the scriptures or we embraced the scriptures? Are we heading in the right direction or we are heading in the wrong direction? It is you to ask yourself, as I ask myself, are we in the right trajectory? Tunapitia barabara iliyo nzuri? Na ndio jambo la nne tunaambiwa kwamba they also turned away from a believing community, community of believers. Na tuambiwa kwamba palipo wawili ama watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina langu, mimi niko wapi? Niko hapo. Ni mara ngapi sisi tumeenda kinyume na tukaacha wale ambao wamekusanyika ili wapate kumwabudu Mwenyezi Mungu wanaposikiliza yale ambayo tunaagizwa kupitia maandiko matakatifu. Ndugu zangu wapendwa, tumeelezwa kwamba walipofika Emau na Yesu akawa ni kama mtu ambaye bado anaendelea mbele na safari, walimwalika, kumaanisha kwamba it comes a time when we have to invite God in our lives. As much as God extends the invitation to us, we must also extend the invitation for him to come to our lives. Tunamwalika pia, walimwalika, njoo ukae pamoja nasi, maana muda umesonga sana. Na walipokuwa wameketi mezani, tuambiwa kwamba Jesus took off. You've been invited in somebody's place. Lakini baada ya kufika mezani, who is now the master of the table? God is good. Who is the master of the table? And you know, we can have what we call correlations. Correlations in the Bible. Tazama tajiri na Lazaro at the table. Tajiri ndiye alikuwa mwenyewe, hakutazama kiumbe ambacho kilihitaji kusaidiwa, kumaanisha kwamba katika ile meza bado tunaweza tukakosa ufalme wa mbinguni, kwa sababu yalingana kwenye ile meza nini unachofanya. Tajiri alipoteza ufalme wa uzima wa milele kwa ajili ya hiyo meza. Kwa ajili ya hii meza, hawa walipoona na kushuhudia Yesu akichukua mkate akaubariki, akaumega na baadaye akawapa, tuambiwa kwamba macho yao yalifanya nini? Yalifunguka. Adamu na Eva walipochuna tunda wakala, macho yao yakafunguka. Kwa hivyo Luka ametumia maneno sawa kama vile tunavyoyakuta katika kitabu cha Mwanzo. Adamu na Eva walipokata tunda wakala, macho yao yakafunguka. Tuambiwa that in the book of Genesis, the man and woman ate the Creation is subjected to decay, futility, sorrow, exile, and alienation. Just because they ate the fruit that they were forbidden. So, creation was subjected to what? Decay, futility, exile, sorrow, and even alienation. It was alienated from God because they disobeyed. Lakini katika hii meza, through the death and resurrection, tuambiwa kwamba of Jesus, the curse has been broken through the suffering, death, and resurrection of our Lord Jesus Christ. So in other words, tunapoambiwa kwamba the curse has been broken, God's new creation has burst in upon this world of decay and sorrow. The curse has been broken and death has been defeated. So we are no longer cursed because Jesus has paid the price. God is good. Na basi kama laana, na ni ukweli laana imeondolewa, ni kwako kuchagua ni yapi yale ambayo wewe na mimi tunataka kushiriki. Wajua kuna watoto wawili ambao walikuwa watukutu sana, na mzazi alitaabika sana akilea. Mimi husikia wazazi wakisema kwamba hakuna kitu kigumu kama kulea wavulana wawili wamefuatana, two boys that follow each other. They may influence each other in a very wrong way or bad way. Kwa hivyo hawa vijana walikuwa kweli watukutu. Mama hakukosa kulalamika kwa sababu ya hawa watoto wake. Na pakaja padri katika parokia aliyokuwa anahudhuria, akaelezwa kwamba huyu father ni mzuri sana na huwa anazungumzia watoto, na watoto wengi wameweza kubadilika. Kwa hivyo hata wako kaenda kwake umzungumzie, nina uhakika atakusaidia. Na akaenda akaelezea padri juu ya masaibu yake, na ule padri alikubali kuzungumza na wale watoto, lakini akasema mmoja aje asubuhi na mwingine aje jioni. Kwa hivyo ule mdogo ndiye alitumwa wa kwanza. Na baada ya kwenda, yule mtoto aliwekwa kwenye ofisi na akakaa kwa kiti. Swali la kwanza aliloulizwa ni ya kwamba where is God? Mungu ako wapi? Huyu mtoto, ile tu sauti ya padri kuzungumza na kuuliza kitu kama hicho, where is God? Na mtoto akashangaa, akamtazama father, hakuongea. Father akauliza hiyo swali kwa sauti sasa ya juu. Mtoto bado ameduaa, asijui aseme nini, amenyamaza, anamwangalia padri na anainama. Mara ya tatu father alitoa sasa hata sauti kubwa, vile ambavyo wana Manchester walishangilia ile bao ya jana tulipofunga Chelsea. Ndugu yangu, mnajua ni akina nani walienda kulala. So yule mtoto aliposikia sauti ya padri venye imeenda juu, alipiga mayowe na akatoka kwa ile ofisi mbio mpaka kwao, na akaenda akajifungia kwa chumba. Ndugu yake aliposikia vile ambavyo huyu ndugu mdogo amegongesha mlango, akafikiria kwamba si kuzuri, na ni kwa nini ameenda kujifungia kwa room. Na ndugu yake baadaye alimfuata na akampata amejifungia kwa chumba. Kaongaonga, akamuita na akafungua, akamuuliza, kwani kuna shida gani?
Kwa nini umekuja? Pengine umekasirika hivi. Na ule kijana akamwambia kwamba ndugu yangu, leo ni kubaya, leo ni kubaya kuliko siku zote zile, kwa sababu nilipoenda kule kwa huyo padri ameniuliza Mungu ako wapi, kumaanisha kwamba Mungu ametoweka na hata padri hajui kwenye yuko. Na wale ambao wanafikiriwa ndio wamebeba ama wamechukua huyo Mungu wamemficha, si wengine, ni sisi. Kwa hivyo tuko kwenye shida kubwa sana. Kama ni wewe ulikuwa uende saa 8, unaweza enda? Kama huyu tayari ashakwambia bado sasa kuna shida kubwa, maana Mungu amepotea. It is true. God can easily get lost in our own lives. Get lost. Ulipotezea Mungu wapi? Nilimpotezea wapi? That is the question. Wakati ambapo tumeamua kuachana na wale wengine na tumeshika barabara tofauti, that is the time tuliachana na Mungu. But you know, God is very considerate. He does not leave us to wander in the wilderness. He comes after us. Na ndio hawa alipowafikia hakuanza kuwapa masomo, kama vile ambavyo hata baadaye tutakuja kusikia alipowatokea wanafunzi wake hakuanza kumzomea Petro, la. Lakini hata tulisikia wakati ambapo usiku kucha wamerejea katika kazi yao ya kitambo kuvua samaki, ameenda na amewaelekeza, tupeni nyavu zenu upande ule, na wakaweza kupata samaki wengi sana. So calling them back to the ministry. Na ndio Yesu anapowaelezea na anapoelezea fedheha yake, alipowaambia kwamba wamemwelezea mambo yote na vile ambavyo haya mambo yalivyoweza kutokea, na akawaambia, enyi wenye ufahamu kidogo na mioyo mizito kwa kusadiki yote walioyasema manabii. Wenye mioyo mizito. Ndugu zangu, kuna watu wenye mioyo mizito katika kanisa letu. Ndio tunayo, tunasikia neno lakini hatutaki kupiga hatua. Tunahubiriwa lakini bado hatutaki kupiga hatua. Jukumu ni la kila mmoja wetu, uamuzi ni wako na wangu. No? Ni sisi tunaomtafuta Mungu katika maisha yetu. Mungu aliishi hata bila sisi, lakini sisi hatuwezi tukaishi bila Mungu. Tunamhitaji Mungu, na ndio twasema kwamba the Eucharist opens the eyes of our faith and transforms us from mere spectators into ardent believers and zealous evangelizers. Walimtambua katika kumega mkate. Na nimekaa kujiuliza, ndugu zangu, Yesu alipoambiwa hivi, alipokaa mezani pamoja nao, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Mara macho ya yeye ndiye anayewapa, kumaanisha kwamba akaubariki, akaumega. So you break it. He was broken on the cross. That is the reminder of breaking that bread, that he was broken on the altar of the cross on our own behalf. Sisi ndio tungevunjwa pale kwenye msalaba, lakini yeye alikubali kuvunjwa. Hivyo tunaposema maneno haya, aliutoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Alipowapatia macho yao yakafunguka, na yalipofunguliwa yale macho, kweli tunaambiwa kwamba naye akatoweka machoni.
The Blessed Eucharist is the perfect sacrament of the Lord's Passion, since it contains Christ himself and the Passion. Mateso yote ambayo Yesu aliweza kuyapitia tunayapata katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu. That breaking reminds us of the passion of our Lord Jesus Christ. He suffered because of you. Na ndio tuelezwa kwamba God loves each one of us as if there is nobody else in this world that he is supposed to love. But only you and only me. Upendo wako kwa Mungu ni wa namna gani? Tuambiwa in the Eucharist we turn around and look towards the east. We look towards the east during the Eucharist because that is the direction that our Lord is. So we are turning towards the sun of history, the sun that reminds us about our salvation. Huu ulimwengu.
Kila wakati.
Leo asubuhi nilipata ka message kabla sijaja hii misa. Shabiki mmoja wa Arsenal akiniambia kwamba Father, tafadhali tukumbuke sana. Wiki jana tulitoka kwa uwanja na majonzi, leo tunakutana na Man City. Naomba tafadhali tusitoke na majonzi. Nami nikamjibu mapenzi ya Mungu yatimizwe. Ni mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo kushinda ama kushindwa, bado utasema kwamba Mungu alikuwa kwa uwanja. Hakuna wakati ambapo aliwaacha. Unajua kuna wakati maisha yanakufikisha mahali yanakuambia toa kiburi. Tunaweza kaa kwa kiburi, lakini Mungu akushushe na akuambie toka kwenye kiburi, toka kwenye madharau. Umeshushwa, umejikosa. Nimeshushwa, nimejikosa. Sababu Mungu anataka, at times we need to be deflated a bit. Deflate. Deflated. Lazima tutolewe pumzi, toa pumzi ili ujielewe ni wapi unakoelekea. Ndugu wapendwa, waambiwa na huyu mtakatifu Saint Gaudentius of Brescia that this sacrifice, the sacrifice on the cross, the same we receive at the altar here, this sacrifice is our sustenance on life's journey. Tunapokea mwili wa Kristo kama chakula ambacho kinatudumisha katika hii safari. So we need the food to sustain us on this journey. And he goes on to say, by it we are nourished and supported along the road of life until we depart from this world and make our way to the Lord. Kwa hivyo, ndugu zangu, tunapotazama kule Yesu aliko na kuelekea katika hiyo barabara, sakramenti ya Ekaristi inatudumisha na hiyo nguvu, ili kila wakati tupate kuelewa kwamba hii ni safari, na safari hii itamalizikia tutakapomuona Mungu na kuishi na Mungu milele yote. Jambo la mwisho, tuambiwa kwamba in the Eucharist we are never alone, for Jesus is with us together with his people, the living community of faith. Na ndio Mtakatifu Peter Julian Eymard alisema, our Lord so loved us that he could not separate himself from us. He could not, even in his state of glory, he could not separate himself from us. So the Eucharist is his incarnation. Kama vile ambavyo alizaliwa katika mwili, that incarnation into the flesh. Kwa hivyo tunaambiwa the Eucharist is his incarnation continued. Maisha aliyozaliwa akayashiriki maisha yako na maisha yangu, anashiriki pia katika sakramenti ya Ekaristi. Maisha haya yanapoendelezwa, yanapoongezeka Tunaelekezwa that we are perpetuated until the end of time. So Jesus Christ is in heaven for the elect. Yuko na watakatifu mbinguni. But at the same time, he is the most blessed sacrament for journey with each one of us. That is the blessed. Kwa hivyo wewe ambaye hupokei, na sisemi kwa ubaya, ni kukuuliza tu, umepitisha umri wa ufahamu, lakini watu wakianguka unabaki kwa kiti. Ushaijiuliza unatelezea kwa hiyo kiti namna gani? Kama ndugu zangu, hapa ndio penye huwa nakaribia. Kama mashabiki wa Chelsea jana usiku ilibidi waende kulala walipoona ya kwamba hii hatutoboi. Kwa nini wewe uache tu kwa kitu ukiteleza, ukijua kwamba we truly need Christ because he is the food that continues to sustain each one of us. We are not saying that we who receive him are better off. By the way, hata mnaweza fika mbinguni mbele yetu. It is true. Kwa sababu hata sisi tunaweza mpokea kwa pupa na malingo. Dhambi ambazo tumebebana nazo ndio nyingi sana, kiburi, majivuno, uchoyo, uchochezi, na tunatoa ulimi hapa inchi mbili, mwili wa Kristo unatolewa nje, unawekelewa mwili wa Kristo. Lakini hubadiliki, hubadiliki. Acheni tupokee Yesu, lakini zaidi tubadilike katika maisha yetu, sio kuishi katika madharau, mambo ambayo tutaambiwa kwamba mulinipokea kwa midomo, mulinisadiki kwa midomo, lakini roho zenu zilikuwa mbali sana nami. Kwa nini tuambiwe hautaingia mbinguni? Yet God has given us an opportunity. My dear brothers and sisters, leo kwenye Injili ni misa kamili. Hawa watu wameondoka, wanaelekea Emau, vile ambavyo ulitoka kwako na nilitoka kwangu, ili sisi ambao tumeangalia katika njia tofauti tupate kujielewa. Leo tumekuja hapa so that we can be redirected where we are supposed to look and where we are supposed to go. It is true. Those who have lost direction, all of us, because of sin, we have lost direction. None of us can actually claim to be a saint. Even me. Siwezi wadanganya ati mimi ni mtakatifu. Ninang'ang'ana kila kuchao nikiamka naambia Mungu nisaidie. Nataka kuishi maisha yanayolingana na yako. Lakini kuna mahali pengine utajipata ushateleza. Si ndio? Kama leo siku ya uchaguzi, kuna wale ambao wanachochea wengine wasichaguliwe. Kwa sababu hiyo ndio kazi yako na hiyo ndio kazi umepewa na shetani, kuchochea. Si wewe ujue na unyamaze yule ambaye utachagua, si ndio? Umejua huyu. Nilisikia wimbo ambao uliimbwa juzi na mtu fulani, sitaki kusema ni nani. Yeye alisema kwamba sisi hatujui ni nani ambaye tutachagua, lakini tunajua yule ambaye hatutarudisha. Kwani mimi niliimba wimbo? Sio mimi. Mimi nimesema tu vile nilisikia wimbo ukisema ya kwamba hatujui ni nani tutakayechagua, lakini tunajua yule ambaye hatutachagua. Huyo tunajua. Kwa hiyo hata wewe ukishajua yule ambaye hautachagua, nyamaza, funga mdomo. Wewe kura yako ukipatiwa, andika, huyu sichagui, nimechagua nani? Because you have reasons. Na ndio hata tunaambiwa kwamba hata wanasiasa wakituletea hela, wewe kula kabisa. Juu hizo ni zenye walikuibia, zilikuwa zako. Ni zile wamekuibia. It is true. Hata in moral theology tunasema kwamba as long as umechukua, umeiba kwa mtu, sisemi mkaibe, lakini mimi nimeelezea moral theology. Umesikia nikisema ni Bible? Nimesema moral theology. Nasema kwamba kama kuna mtu ambaye ako na zaidi, ukule yake, umechukua ile ambayo ni yako kwa sababu ni yeye alikuwa amekuwekea. I'm not saying that is the philosophy that we are supposed to follow. No, no, no. Let us do what is right. Isn't it? We do what is right. And today, my dear brothers and sisters, leo tumekuja kuambiwa kwamba about time. Let us not look at the west. Let us look at the east where Jesus is. Na baada ya kujua Yesu yumo upande huu, ndugu zangu, acheni tufuatane naye, kwa sababu huyo ndiye atakayekusaidia.
Na kunisaidia siku moja tuweze kukutana mbinguni. We all need to go to heaven. I'm sure that is why you came here. Huh? We all need to go to heaven. Tumesema ndoa simplified, watu watano. And I repeat today, watu ni wangapi? Wewe ambaye huna mtu, wewe kuja unione haraka, kwa sababu hauna impediment, ni umejifunga. Ni kama vile unaweza kula ugali ushibe, uone chapati imekuja, useme wacha niweke mpaka asubuhi. God is good. Lakini hata ukitaka kuongeza unaweza bado fanya nini? Unaweza ongeza. But wewe ambaye unakaa na mtu, tumesema kwamba kujeni watano. This is a very easy budget. Very easy. Not even more than 10,000. Tulisema vizuri sana, certificate ni pesa ngapi? 3,000. Waregistrar ni pesa ngapi? 1,400. Ongeza ni ngapi hizo? 4,400. Mumeona kwenye tumefika tayari, hiyo ndoa inaweza fanyika. Kama huna divai na hostia, kuja uniambie hawa wenye wako huku na hasa wenye wajafunga ndoa ndio watachanga, wenye wajafunga ndoa ndio watachanga, ndio nao tuwachangie siku yao tukifanya nini. Lakini kama hiyo yote iwezekani, mimi nitakutolea, nitakupatia leta, usijali. Kwani kuna mtu atajua nimekupatia?
Hakuna.
Si nitakununulia na kuambia mimi, kwa sababu nataka ufunge ndoa, shika hizi. Kama hakuna gari, gonga miti lebe. Kwani leo uliletwa na Benz? Si umejileta na watu wakikuona ukitembea huku barabarani. Kuna mtu amekuuliza kwa nini unaenda mguu? Kwa hiyo hata wakati wa ndoa sio gari, ni sakramenti ambayo unaifikia. Fikia sakramenti, acha kufikia gari. Ati unataka kubebwa kama yenye ingine ilikuwa imesimama hapa, inatoka mlango karibu ule inakuja mlango huu. Hata ubebwe na hiyo kwenda kwa shetani ni rahisi sana. Na mtu aligonga mti lebe, unamkuta kwa Mungu ametuliza. Kwa sababu yeye alikuwa na haja na sakramenti, hakutaka kuonyesha ubabe wake kile ambacho anaweza kaleta. How many marriages have actually collapsed and they were so expensive, and yet other marriages that were just very simple zimesimama hata leo? Because it is not about what you have, it is about the sacrifice you are giving for the sake of your spouse. My dear brothers and sisters, mbona mnakaa hapo? Na Roho ameniambia turudie ile tulikuwa tumesema siku moja hapa, ya kwamba wale ambao kwa sababu walimtambua katika kumega mkate, wewe umesikiliza neno, baada ya hapo ukakwamia hapo. Hawa walihubiriwa, walirudi kuelezea macho yao yalipofumbuliwa katika kuumega, meaning mass has to come to the climax ya kujongea katika meza. Na ni wakati ambapo waliweza kushiriki huo mkate. Ndugu zangu, hawakutambua tena kuna ni usiku. They remembered their mission, and their mission was to go back to Jerusalem and give a witness. When we live here, we live here to go back home so that we can also give a witness. Give a witness. Mungu amekufanyia nini? When you do that, mbinguni sisi tutakutana. Chelsea igongwe isigongwe, Arsenal igongwe isigongwe, sisi tusikubali kugongwa na shetani. Shetani